Tunda, machafu yako yote uliokuwa unayafanya leo ndo mwisho wako, na haya ndo malipo yako.
Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi?
Karibu binti uliyemtukana mamba kabla hujavuka mto.
Afunye, msizeni nilivyoacha pale saluni nilikuwa nawaogopa. Siwaogopi kwa lolote. Alafu kwa taarifa yenu, hapa sijaja kwa ajili yenu. Hilo mlitambue na mliweke akilini. Sipo hapa kwa ajili yenu.
Kumbe bado ana mdomo eh? Sasa sikia, karibu kwenye chumba cha maandamano. Sasa sijui uko ulikotoka umejipangaje.
Binti muuaji. Si unajifanya wewe ni katili. Umeingia kwenye 18 ambazo sijui kama utaziweza. Subuhi utakutana na mijanaume iliyoshiba lijali. Itakuonesha mji unaendaje.
Na kitu kingine nikukumbushe, kwenye hii nyumba mafahali tuko hawa wawili.
Wawili tu. Utajua mji unavyoenda.
Masai,
Naam bosi.
nimemwita Tunda karibia nyumba nzima sijamuona, na nimeingia mpaka chumbani kwake hayupo. Yuko wapi?
Ah, samani bosi, ina maana umemwangalia ndani kote hujamuona? Mbona hapa hajapita?
Masai, kwa serious basi. Unajua sasa hivi ni asubuhi eh? Tunda anatakiwa kuandaa chai na kufanya majukumu mengine. Amekwambia ameenda wapi?
Haki ya Mungu bosi, nakwambia Tunda hajapita hapa. Mimi nimekaa muda mrefu kwenye geti, hata usiku hajapita, sijamuona mimi kupita.
Masai, kwa hiyo sasa hivi umeona uje kufugia mbuzi hapa ndani, si ndio? Wewe una shida gani mzee?
Mbuzi tena? Kusema kweli mbuzi hajapita humu ndani.
Hata kwenye geti pale mimi haki ya Mungu hajapita. Toka asubuhi pale hata geti sijafungua. Sasa amepitaje pitaje? Kweli bosi wangu sielewi mimi.
Yaani wewe unaniambia mimi hujui mbuzi amefikafikaje hapa ndani? Masai, vipi kama huyu mbuzi anatafutwa akija kukuta hapa ndani? Si ni kesi hiyo? Kuwa serious mzee. Emfanya namna mfunge mbuzi ukamba. Alafu tutafuta wahusika, sawa?
Sawa bosi.
Haya mwanangu, leo ondoka peke yako. Mimi niko hapa namwangalia mtoto, sawa?
Sawa mama, lakini samahani. Kwa nini ushauri wangu unaupuuza kila siku?
Amanda binti yangu, sio kama naupuuza ushauri wako. Naelewa vizuri tu kama Tunda sio mtu mzuri humu ndani, lakini kwa sasa hivi naomba uliache kwanza hili swala lipite, sawa mwanangu? Kwa sababu nafanya hivi nina maana kubwa sana. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Aya, sasa uwahi shule, mwalimu asije akakuchapa. Sawa binti yangu?
Sawa mama.
Masomo mema.
Sawa, malezi mema.
Aya, bye.
Bye.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo.
Ewe amkeni. Wewe, amkeni, amkeni, amkeni. Amkeni, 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 amkeni. Bwana kusogea. Amke taratibu. Nini hadi? Mnalalaje mpaka saa hizi? Eh? Nini bwana? Nyinyi mtakuja kulala chini kesho. Ah. Hebu amkeni.
Mimi nimechelewa kulala jana.
Na sigara zangu sijui mmeweka wapi. Ah. Hebu tokeni nje. Amka wewe. Haya, amka.
Kwani kuna nini bi mkubwa? Mbona tunaamshana asubuhi asubuhi?
Tokeni nje. Nataka kuongea na mgeni. Nini basi? Sijui sigara zangu ziko wapi.
Yaani kila siku wa mwisho kulala wa kwanza kuamka.
Shikamoo mama.
Marahaba. Binti, nadhani situation ya mundani umeshaiona. Mwenye macho aambiwi tazama. Sasa juhudi yako ya kufanya kazi ndio itakao kuongezea wewe kipato.
Lakini mama, mi kazi yako mimi siwezi. Bora ungeniambia toka kule mwanzo, wala nisingekuja kufanya. Mimi siwezi kutoa mwili wangu kwa mwanaume nisiyempenda.
Unasemaje wewe? We chizi kumbe. Hivi unajua ni kiasi gani nimejitoa kwa ajili yako? Najua kila kitu ulichokifanya huko mtaani, tofauti kabisa na ulivyonihadisia wewe. Sasa basi, utaamua wewe ukae hapa ili ujiuze ama urudi ukakamatwe.
Nasubiri jibu lako, kama utabaki au utaondoka.
Sasa itakuwa ameelekea wapi?
Sijui. Na katika kitu ambacho tumekikosea ni kuishi na huyu binti bila kufahamu ndugu zake. Unaona? Ameondoka na hatujui ameelekea wapi. Hii ni mbaya sana kiusalama. Najaribu kuwaza kawezaje kutoka hapa ndani. Sijui karuka ukuta. Hii ni mbaya sana kiusalama wetu. Kwa hiyo ni lazima tujue Tunda yuko wapi.
Hakuna mtu yoyote atakayemuulizia Tunda. Kama yeye mwenyewe ameamua kukimbia, basi amejisalimisha mwenyewe, ni vizuri zaidi. Alafu nimesikia sauti ya mbuzi huko nje. Ina maana Masai amejisahau kiasi hicho mpaka anaingiza mbuzi humu ndani?
Yaani hilo swala nimejaribu kuongea na Masai, lakini kwa mujibu wake anadai hajui huyo mbuzi katokea wapi. Anashangaa.
Kwa hiyo tuseme kama huyo mbuzi ni wa miujiza. At least Tunda yeye ni mtu, tunaweza kusema ameruka ukuta akaondoka. Vipi kuhusu huyo mbuzi? Yaani unamwamini kabisa Masai atatusababishia kesi tukaonekana sisi tunaiba mbuzi wa watu tunawafungulia wanaingia humu ndani.
Ngoja kwanza.
Ni Masai. Kwa ameamua kuja kuchungia mbuzi humu humu ndani.
Hapana, sifahamu lolote kuhusu huyo mbuzi, na katika huu mtaa wote hakuna nyumba ambayo wanafuga mbuzi.
Kiukweli nakosa majibu. Yaani nashindwa kuelewa yule mbuzi kaingiaje pale ndani. Kwa sababu hata mlinzi wangu muda wote anakuwa kafunga geti. Au hapa mtaani kuna tabia za kichawichawi.
Brother, katika dunia hii hakuna sehemu ambayo hakuna ulozi. Ila katika hili mimi nadhani tu ni umakini wa huyo mlinzi wenu. Mimi nadhani huyo mbuzi kapita hapo hapo getini. Mbuzi hawezi akaruka fensi hata mara moja.
Okay. Basi sawa, nimesema niongee na majirani wote hapa mtaani ili kama kuna mtu yoyote atasikia taarifa za kutafutwa mbuzi basi yuko pale ndani. Na nitahakikisha namtunza aweze kuwa salama.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Karibu dadangu.
Asante.
Vipi, mmekuja kuswaga mbuzi yako?
Mbuzi? Hapana kaka, mimi nahitaji msaada.
Kasi.
Mimi nimetoka kijijini kuja kutafuta maisha huku mjini, ila maisha yamekuwa magumu zaidi ya vile nilivyodhani. Lakini ujio wangu huu nimekuja msaidie kaka. Mimi naweza kufanya kazi yoyote humu ndani. Tafadhali naomba nisaidie niweze kupata kazi.
Sasa dada, lakini mimi sio bosi.
Ngoja ingie ndani kazungumze na madam. Akikubali utamalizana naye. Na usuli umekuja wakati mwafaka. Humu ndani kulikuwa na mfanyakazi mwanamke kama wewe, tena mzuri, lakini wewe umeshinda kila kitu. Macho yako kwanza ikikuangalia, una macho mazuri. Yaani mwaka huu mtoto unakapua cha Msomali, yaani singo singo, yaani huyu mtu aliokuwepo hapa mpaka muda huu hatujui yuko wapi. Ngoja nikaingie ndani ikazungumze na bosi ili ije kuangalia hapo, ikilisika ikafanye kazi. Sawa?
Sawa.
Karibu bosi.
Asante.
Alikuwa anakuulizia.
Habari yako dada?
Sawa.
Nikusaidie nini?
Nilikuwa nahitaji kazi.
Mbona kama tunaishi na mtu mbaya sana kwenye familia yetu? Hata kama anadai ametubu kwa kila kitu, ila sio wa kumwamini kwa kila jambo na tukajisahau. Lazima tumpe nafasi Amanda kwa ushauri wake.
Sawa. Ni kweli hapa tuna changamoto ya mfanyakazi, maana ameondoka na mpaka sasa hivi hatujui yuko wapi. Kwa hiyo nitakupa hiyo nafasi ya kufanya kazi hapa, lakini utakuwa unakuja na kuondoka. Kila tutakapokuwa tunakuhitaji tutakuwa tunakupigia simu, unakuja. Sawa dada? Lakini kabla sijafanya haya maamuzi lazima niweze kumshirikisha mke wangu ili aweze kuafiki hili jambo. Karibu ndani.
Asante sana kakaangu. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa. Karibu ndani.
Nakupenda baba watoto, tumekumiss baba watoto, amka basi tuendeleze penzi letu. Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutujali? Mtoto wako anauliza, baba mbona hutupendi?
Kitabasamu mwenzako unanimaliza, na kosa la kusema